Siku moja nilikutana na swali ambalo tangu siku hiyo nimekuwa nikilitumia katika kupanga malengo yangu ya kila siku. Kwa kutumia swali hili, niligundua kuwa kinachosababisha watu wengi kutofanikiwa kwa kiwango cha juu sana sio kwa sababu ya uwezo wao kuwa mdogo ama kukosa rasilimali, bali ni kwa sababu ya hofu. Swali lenyewe linauliza, ni lengo gani kubwa maishani mwako ambalo utaamua kujiwekea kama ukijua kuwa hutashindwa? Baada ya kupata jibu hili, ni vizuri ujiulize pia swali la pili. Je, kwa sasa ni lengo gani kubwa ulilonalo maishani? Ukilinganisha malengo haya mawili, utagundua kuwa lengo lako la sasa ni dogo ukilinganisha na lengo ambalo ungejiwekea kama ungejua hautofeli. Maana yake ni kuwa kinachotufanya tuwe na malengo ya chini sio kwa sababu hatupendi kufanikiwa kwa kiwango cha juu zaidi, bali ni kwa sababu tuna hofu tukiweka malengo makubwa hayatafanikiwa. Mhamasishaji mkubwa kutokea nchini Marekani, Les Brown, aliwahi kusema, "Most people fail in life not because they aim too high and miss, but they fail because they aim too low and hit." Akimaanisha kuwa watu wengi katika maisha hawashindwi kwa sababu wana malengo makubwa na wanashindwa kuyafikia, bali huwa na malengo madogo sana kiasi ambacho hata wakiyafanikisha huwa wanaendelea kubakia katika kundi la wasiofanikiwa. Katika mwaka huu ni vizuri kujiuliza na kujikagua malengo yako makuu kila wakati ili kuhakikisha kuwa haujiwekei malengo madogo ambayo hata ukifanikisha hayataleta tofauti katika maisha yako. Kuna faida kuu mbili unapojiwekea malengo makubwa maishani. Faida ya kwanza ni kuwa unaifanya akili yako kuona fursa nyingi zaidi, kwani kila wakati utakumbuka kuwa unaona vile vitu ambavyo unavifikiria kila wakati. Hii ndio maana ukianza kupanga kununua aina fulani ya gari, ghafla utashangaa utaanza kuiona magari ya aina hiyo kila kona. Sio kwamba hayakuwepo, bali ni kuwa akili yako ilikuwa haijalenga huko, hivyo ulikuwa hauwezi kuyaona. Na pia unatoa fursa nyingi katika akili yako kutengeneza mawazo mengi zaidi. Kuna msemo wa Kiswahili unaosema, penye nia pana njia. Maana yake ni kuwa kila njia unayoiona ni matokeo ya nia fulani. Tafuta mtu ambaye alikuwa hana kodi na zimebaki siku 3 ametangaziwa na mwenye nyumba kuwa asipolipa watoto wake, mke wake na vitu vyote vilivyomo ndani vitatupwa nje. Hata iweje utashangaa jibu limepatikana na tatizo limetatuliwa. Hii maana yake ni kuwa jambo lolote lenye umuhimu kwetu huwa tunalitafutia majibu ya haraka, hata kama ni katika mazingira magumu. Kila wakati unapoweka lengo kubwa na unaamini utalitimiza, basi huilazimisha akili yako kufanya kazi kwa kiwango cha juu ili kupata majibu unayoyatafuta. Anza kuchunguza malengo yako leo hii. Je, ni malengo makubwa ama ni malengo madogo uliyoyaweka kutokana na hofu yako ya kufeli na ambayo hata ukifanikiwa hayataleta tofauti katika maisha yako? Makala haya yameandaliwa na Joel Nanauka na kusomwa nami Mtiga Abdallah.